Ya pili, Waziri Murkomen, hao watu kuna vitu mingi sana wamesahau. Ya kwanza, kuna fake agencies ambayo iko hapa Eldoret ambayo imetatiza vijana wetu mpaka saa hii. Hata jana usiku kuna vijana walikamatwa wawili, walikuwa wanafanya maneno ya ukora hapo Eldoret, hapo Silverline jana usiku, walikuwa wanachukulia wanafunzi 2400, watoto wadogo sana, wanawapeleka Nairobi. Kufika Nairobi wanawachukulia 5000, ati hiyo ni medical check up, na maneno yao inaishia hapo. Na kwa nini hiyo vitu inaendelea hapa? Hawa watu wameshika intelligence, wameshika DCI, wameshika maaskari, wakikamatwa kufika police station wanatoa yao, wanatoka. Na hiyo maneno, Waziri Murkomen, hapa ni nyumbani kwa William Samoei Ruto. Hapa isikuwe crime scene ya watoto wetu, vijana wetu kuibiwa pesa ambayo wamestruggle kuipata. Kitu ya pili, hapo majuzi tuliona kaunti zingine ama city zingine kulikuwa na maandamano, lakini kwa mkono wako, kwa kazi yako ambayo wewe umelainisha security agencies, tukahakikisha hapa vijana wetu tulisimama, tukaongelesha student leadership, tukaongelesha wanafunzi wengine comrades, tukahakikisha kwamba Eldoret hatutakuwa na maandamano. Na hapa Eldoret, kwa sababu wewe umefanya kazi mzuri kama waziri wa usalama, hapa Eldoret tuliona maandamano ilifanyika area kidogo ambayo iko hapa, ni kama hata tumechunguza, ni kama hiyo shamba ni ya serikali, ikiwezekana muwekeni affordable housing, Eldoret ikuwe na usalama. Kitu ya pili, kitu ya tatu, sisi vijana tumeonekana kuwa wabaya. Sisi kama Gen Z, sisi tunaonekana kama ni watu wabaya sana. Vijana ambao tunaonekana kama sisi ni watu wa furuku. Sisi hapa Eldoret hatukuvurugana. Watu ambao walivurugana ni kuna wanasiasa wachache walienda pale kando wakaokota vijana wakaleta ku street. Lakini Waziri Murkomen, sisi si watu wazuri. Na wewe tungependa kukuomba kwa ofisi yetu ambayo sisi vijana tunafanyanga hapa, facilitate youth organizations ambayo iko Uasin Gishu, waongeleshe vijana wetu kule kijijini, ili maneno endelee huko nchini Kenya, tupate uhusiano mzuri kati ya polisi na vijana wetu. Kitu ya nne, tumesikia hao vijana wetu ambao hawana maneno ya ajira, na kuna njia mingi ambayo sisi nyinyi kama serikali mnaweza fanya na mko na capabilities. Mcreate maneno ya tree nurseries, wape youth organizations ambayo watatumia hizo tree nurseries, serikali ikuje inunue miti, vijana wetu wapate pesa. Kitu ya tano, tunajua maneno ya substance abuse iko juu hapo Uasin Gishu na iko katika slums yetu. Waziri, kusaidiana na county commissioner wetu kaka na youth organizations hapo Uasin Gishu, tunaomba mtu facilitate sisi vijana tuende kule tu sensitize maneno ya substance abuse ili tusaidie vijana wetu waondoke kwa hii maneno ya substance abuse. Tunajua tukiongeleshana kama vijana ita reduce hii maneno, kwa sababu lugha ya kijana na kijana inashikana. Na sisi kama vijana tunaomba mtu facilitate sisi tuende kule mashinani tuongeleshe vijana wetu waache pombe na hii masarakazi mingi. Kitu ingine nimesikia maneno ya street children. Street children wetu hapa Eldoret, county government, waziri, imesaidia sana. Kuna ile kitu inaitwa rescue center pale hapo Kunji. Tunaomba msaidiane na county government mu enhance enough resources iende pale, watoto wetu street children wapelekwe huko ili wasomeshwe. Kuna wanafunzi wanasoma huko, kuna wengine hata wako KMTC. Mkiweka enough resources, hao street children hawatateseka, wakishikwa wapelekwe kule, waende wasome na waendelee na maisha yao vile inafaa. Na ya mwisho, waziri, kuna very serious gap between the young people and the government. Na kuna hii maneno ya conclave meetings ambayo Raila Amolo Odinga aliulizia, na tungependa kuambia kwa sababu sisi ndo tuko na ujumbe idadi hizo conclave meeting. Kulikuwa na ile maneno mlikuwa mnafanyanga ya economic forums, mkuje counties kama venye mmefanya hii, mkuje counties muongeleshe vijana kati ya president na vijana wetu, ili kuna wakora wale pale Nairobi, Waziri Murkomen, watakuja waokote wakora activist waende pale Nairobi wapatane, alafu hao vijana wasipatane na rais.
Natumai nitamalizia hapo. Mungu akubariki Waziri Murkomen. Mimi najua ni rafiki yangu wa zamani, unanijua na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asante sana.
Haya, tumpigie makofi Bwana Kevin. Asante, tumpigie tena. Namwalika Dairas Kipchirchir kutoka Eldoret Polytechnic. Nafasi ni yako. Kipchirchir, patia hiyo maneno. Haya, tuendelee.
Thank you, Waziri. Kwa majina naitwa Cleophas Kiprotich Bartinga. I'm a student leader from the Eldoret National Polytechnic. Mheshimiwa, juzi tumekuwa na maneno ya Gen Z. Na nyinyi wote mnajua mahali demonstration imekuwa is from our students. We from the Eldoret National Polytechnic, mimi nikio na wenzangu, tulifanya kitu moja. Tulitoa kitu ambayo inaitwa memo kukataa demonstration. Na after kutoa memo, because we were the only institution, walianza kutuweka #OccupyOurHouses. Sisi tukiongea sahi na hao wenzangu hapa, hatujaienda kwa manyumba zetu tangu hiyo siku, kwa sababu tulirisk. We are under, yani kiliumana kabisa. Na kwa sababu mimi sahi natoka reserve kila siku mpaka town nikuje shule, kwa sababu nilitetea serikali yenye hata mimi sina mtu kwa serikali kabisa. Bwana Kipchumba Murkomen, nimetumwa na kitu kingine na comrades. Kuna big security lights iko Teleview ambayo ina serve university student from Gapa, that's Catholic University, Baraton University and Eldoret National Polytechnic. Hiyo light haifanyi kazi na hatuwezi laumu OCS ama mapolisi kwa security. Na kuna vitu kama lights imekwama 2 years. Tafadhali hapo sijui ni county government Kapkea, tos manyie ugerso ngalechwe. Ya mwisho Bwana Kipchumba, unajua mimi nakuanga hii mtu ya kupanga mimi online kidogo. Kuna wakati ingine wewe ulianza kupigwa vita kutoka kitambo sana. Hata watu wanajua kama kuna mtu amekuwa akichunga wewe, ndio mimi kabisa Bartinga ini. Hata ukiangalia social media, kama cha mwangalia kidogo tu kwa sababu nimetetea comrades. To gera kidogo wale namna hii watu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tumpigie kiongozi huyo makofi. Asante sana. Reverend Misiko, Reverend Misiko, uje na useme machache. Karibu.
Bwana Waziri Kipchumba Murkomen, DIG Bwana Masengeli na wanangano wote na wananchi, Bwana Yesu asifiwe.